Hali ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam asubuhi hii imezorota kutokana na vyombo vya usafiri kusitisha kutoa huduma hiyo. Hatua hii imeathiri wakazi wa mkoa huo wanaoenda katika shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wanaotakiwa kwenda shule na wasafiri wanaokwenda nje ya jiji hilo. Hapo jana Waziri Mkuu Mizengo Pinda alisema atakutana na viongozi wa vyama vya madereva hii leo ili waweze kuwasilisha rasmi malalamiko yao ili aweze kupatiwa ufumbuzi. Akizungumza na TBC alipokuwa akiwasilisha taarifa hiyo ya Waziri Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik amesema kuwa kutokana na malalamiko mengi ya madereva ambayo yamewasilishwa kwake kwa maandishi, Waziri Mkuu Pinda pia ameunda tume kushughulikia malalamiko hayo.
Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda saa 6 mchana atakutana na hawa viongozi wa madereva, wana vyama vyao, wapo wa malori, wapo wa mabasi, wapo wa daladala. Kwa hiyo yuko tayari kukutana nao. Lakini la pili ambalo ameniagiza nije kulizungumza hapa ni kwamba malalamiko hayo mengine walikuwa wamewasilisha kwake kwa maandishi. Sasa alichofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuunda tume ambayo sasa itashughulikia matatizo haya na kuyachambua kwa kina matatizo yote ya madereva ambayo wako nayo kati ya madereva na hawa wamiliki wa vyombo vya usafiri, ili yapatiwe majawabu na ufumbuzi wa kudumu, badala kila leo wanakuwa wanababaishana na hawa waajiri wao.
Upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema kwa vile waziri mkuu ameshakubali kukutana nao, madereva hao hawana sababu ya kuendelea na mgomo wao, na kusema kuwa hatua zitachukuliwa kwa atakayesababisha vurugu.
Ulipotokea mgogoro pale stendi kuu ya mabasi pale Ubungo, licha ya kwamba kulikuwa na uchelewesho wa basi kuondoka pale, lakini kule nje ya stendi ile, sehemu mbalimbali za jiji, kuna baadhi ya maeneo ambayo yalijitokeza au vilijitokeza vikundi vya watu wasiofahamika. Hawa watu ni watu wa ajabu sana. Walianza kuzuia madereva wenye mabasi kwa mfano ya daladala, ambao wanajua kabisa wanapeleka watu kazini na shida mbalimbali, boda boda, bajaji na kadhalika. Walianza kuwapiga mawe kwamba na kuwalazimisha kwamba wasimamishe shughuli. Huo ni uhalifu wa hali ya juu kabisa, ni fujo ambayo sheria inakataza. Kwa hiyo mtu yote asije akajaribu kufanya hivyo, tutachukua hatua kali, kwa maana kwamba ufumbuzi ushapatikana, Mheshimiwa Waziri Mkuu atawasikiliza. Sasa wewe unafanya jambo lolote kinyume cha hapo, maana yake umedhamiria kuleta fujo.